Tumekuja kwenye hospitali yetu ya wilaya ambayo tulikuwa tunapokea kisima ambacho tumepewa msaada na taasisi ya Ilala Afya Center, na kwa maana ya taasisi yao nzima ya Who is Hussein, wametupatia kisima ambacho kina thamani ya milioni 8. Wamechimba kisima, lakini kuna tawa na kuna sim tenki, lakini sambamba na hilo wameweza kuyaunganisha hayo maji na jengo letu la wazazi, na sambamba na hilo kuna vifaa vingine ambavyo wamekuja navyo ambavyo vinaweza vikatumiwa na wamama kwenye jengo la wazazi. Kwa mimi niwashukuru sana taasisi ya Who is Hussein kwa mchango huu ambao wameutoa kwetu, hasa kwa hospitali hii ya wilaya ya Kivule. Na majengo kwa sasa yamekamilika, lakini kuna baadhi ya huduma zilikuwa haziwezi kufanyika, lakini kwa maana ya wagonjwa nje na wamama wajawazito wameendelea kupata huduma. Tunaambiwa tangu hospitali hii imefunguliwa imeshahudumia wananchi au wagonjwa 9904, na kati yao tulikuwa na wajawazito 257. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa msaada huu wa maji, kwa sababu maji kwenye hospitali ni ya muhimu, na sisi kama serikali tunawahitaji hawa wadau. Serikali peke yake haiwezi kafanya kila kitu, na nitumie nafasi pia kuwaomba hata na wadau wengine kwenye maeneo mbalimbali ya elimu, afya, waweze kuguswa kama walivyoguswa taasisi ya Who is Hussein, kwa sababu akifanya hivi tunakuwa tunaisaidia jamii nzima ya Watanzania. Na sisi serikali kwa kweli tunaunga kwa nguvu zote wadau ambao wanajitoa katika eneo pengine la CSR kusaidia pale ambapo serikali inakuwa haijafanya. Hiki walichokifanya leo, fedha ambazo zingeweza kutumiwa na manispaa yetu kuchimba kisima na kutengeneza miundombinu ya maji yote hii zinaweza zikaenda kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo uwepo wa hospitali hii na huduma hizi ambazo tunaendelea kusaidiwa na wenzetu zinawapunguzia wananchi adha ya kusafiri umbali mrefu. Na niombe tu wananchi wanaozunguka maeneo haya, lakini pamoja na watumishi wetu wa hapa, tukitunze kisima hiki na miundombinu yote inayoambatana na kisima hiki. Na mimi sina shaka kwamba wananchi, kwa sababu mmeendelea kupata huduma kwenye hospitali hii, nyinyi ndio mtakuwa walinzi wa kwanza wa vifaa hivi ambavyo vimetolewa. Na tunaamini kwa ushirikiano huo tunaweza tukafanya mambo makubwa. Na mmesikia mkurugenzi pia amesema tuna mpango kama serikali wa kuongeza majengo mengine kama wodi za wagonjwa. Maana yake sasa hospitali itaenda kutoa huduma kwenye maeneo mapana zaidi, na sisi serikali tunaendelea kuwekeza kwenye eneo hilo. Lakini nitumie nafasi hii kuahidi pia wananchi wa Kivule, watumishi wa hospitali ya Kivule, sisi upande wa serikali, eneo la barabara ya kutoka kwenye hospitali hii kuunganisha kwenye barabara hiyo, tayari nimeshatoa maelekezo kwa meneja wa TARURA na wameshaanza design, na tutahakikisha tunasimamia kwa karibu mara tu baada ya mvua kukatika barabara hii iweze kujengwa, lakini hata vile vipanda ambavyo ni korofi viweze kuimarishwa, na tutajenga kwa lami kuanzia kule Banana kuja kuunganisha eneo ambalo limejengwa lami hapa, ili barabara hii iweze kupitika kwa urahisi kwa watumishi, lakini na wananchi ambao wanakuja kupata huduma hapa.
Kwa jina naitwa Fatima Karmali na cheo yangu ni Event Coordinator wa Who is Hussein Dar es Salaam. Naomba nichukue fursa hii ya kuwashukuru kwa kutupa nafasi ya kujumuika na nyinyi hii leo katika uzinduzi wa kisima na kuwakabidhi kisima hiki. Hii ni kisima ya kwanza tunayotoa hospitali ya Dar es Salaam. Tushawahi kutoa kisima hospitali Morogoro. Kwa Dar es Salaam ni ya kwanza na si ya mwisho. Tunaomba kuendelea kufanya kazi hii, na kisima hii imetugharimu kama milioni 8 hivi. Pamoja na hayo, tumetoa begi Ya vifaa vya wakina mama, begi 100 bure kwa kila mama anayekuja kujifungua atapewa hiyo begi bure iliyokuwa na vifaa vya kujifungulia. Penda pia kutoa wito kwa taasisi zingine za kidini, hata kama sio za kidini, waje wasaidie hospitali hizi za manispaa. Kuna hospitali kibao Dar es Salaam na hatuwezi kufika kila sehemu sisi. Kwa hiyo tukichanga, kila mmoja akifanya kwake, leo Tanzania itabadilika.
Naitwa Dr. Emily Lihawa, ni mganga mkuu wa manispaa ya Ilala. Siku ya leo tulikuwa na uzinduzi, tulikuwa tunapokea kisima kutoka kwa wadau wetu wa Huzi Hussein kupitia Ilala Afya. Labda maoni yangu katika mradi huu ni washukuru sana kwamba mradi huu umekuja kwa wakati ambapo wamejenga, lengo hasa ni katika kusaidia wodi ya wazazi. Kwa tunawashukuru sana wadau wetu ambao wameweza kutusaidia mradi huu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ameweza kutusimamia na Mheshimiwa Mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala ambaye pia ameweza kutusimamia mpaka tumefikia hatua hii. Lakini niwashukuru pia wadau kwa kuungana na serikali katika sera ya ubia kati ya serikali na sekta binafsi. Tuwashukuru sana kwa jitihada hizo, na bado tunaomba zaidi. Of course tumekaa nao, tumeongea nao, wamekubali kutusaidia kwenye vitu vingine, vifaa tiba vingine kwenye chumba cha upasuaji. Bado Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya atafanya nao mazungumzo na kuhakikisha kwamba chumba cha upasuaji kinapata vifaa tiba na kazi ya upasuaji ianze mara moja. Kwa hiyo nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mkurugenzi pamoja na wadau wetu wa Huzi Hussein pamoja na Ilala Afya. Kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tuna kisima kimoja ambacho kwa sababu eneo ni kubwa sana, kiko mbali, lakini wadau wetu waliona ni vyema kuongeza kisima cha pili. Na kisima cha kwanza ambacho mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala amekijenga, ila kwa sababu mahitaji yamekuwa ni makubwa na wadau nao wameunga jitihada za mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Ilala.
Dr. Hezron Fanuel Luyange ni Clinical Service Coordinator ambaye vile vile anahudumia wodi ya wazazi. Huu msaada uliotolewa na wafadhili kwa kweli tunawashukuru, kwani maji yanahitajika sana katika wodi ya wazazi au hospitali kwa ujumla. Kwa hiyo tunazidi kuwasisitiza wadau kama hao wazidi kujitokeza, ikiwezekana hata maeneo mengine waweze kusaidia.